Na hii ni Sasu TV tukiwa na Shetani hapa. Shetani atasema amekuja hapa, amekuja kufanya nini? Na yeye tunamuona kabisa ni mwananchi piwa na asilia, na tunataka tuseme ana ahadi gani mbele ya wananchi na Watanzania kwa ujumla.
Mambo poa. Leo nimekuja kuangalia Simba Day. Itafanya vizuri. Ya nyuma imekosea sana. Leo itafanya vizuri. Kwa kuamsha wako sawa. Washabiki wako sawa. Je, chini ya uwanja wako vizuri? Simba ni wabovu. Ndugu mwandishi wa habari, Simba mbovu. Emediali asiwape moyo. Simba leo anawekwa na asipofungwa alitoe macho.
Unasema usipofu.
Wallahi wa billahi, na hapa kwa jina la mama yangu aliyenizaa. Wanipige macho mbele ya mama yangu wayatoboe. Yale machozi wayakinge macho. Wampelekee mama yangu, huyo ndio macho ya mtoto wako. Simba akimfunga leo.
Sasa Simba amesajili usajili mpya, wewe umeuona wapi?
Subiri, nakwambia kitu. Nisikize ndugu mwandishi wa habari. Mwanamke akiwa na jikrimu anaweza akawa leo leo kama mweupe. Si lazima baada ya miezi mitatu. Simba mpaka waje waelewane miaka 7 mbele. Leo Simba anafungwa. Ni lazima. Li lazima.
Na akitokea ameshinda sura yako utaiweka wapi?
Nakwambia hivi, wanichukue asidi wanimwagie Simba akishinda hii mechi. Na serikali isiingilie hili swala.
Na wewe utapatikana wapi kwa kesho? Maana tunajua mpira hautauangalia, utakimbia.
Mr. wewe, mimi ni maarufu kokote pale najulikana. Mimi ni maarufu, nina uhakika na Simba anafungwa. Ila kesho tarehe 4 na jambo langu. Kikosi cha Yanga kilivyo kikubwa. Kesho nampiga mtu goli 9 hapa kwa Mkapa. Mimi sio koro.
Na tarehe 8 unaizungumziaje?
Sasa tarehe 8 ikitokea Simba akanifunga, naweka ahadi.
Ndio.
Naomba shabiki wa Simba wachukue kisu. Hicho kisu wanifanya hivi, wanikate shavu. Liwe hivi, pana. Na serikali hilo swala silingilie. Narudia tena, Simba ikinifunga tarehe 8, naomba shabiki wa Simba ataponiona wanikate mashavu yangu ka lidomo liwe hivi.
Lakini si unaombaga samahani wewe?
Samahani wasinisamee. Neno ubaya ubwela, ubaya ubaya. Ubaya wa sasa hivi hutaki samahani. Na wasinisamee.
Shetani, mimi nikwambie maneno mawili tu. Ahadi unazozitoa zinaweza zikakutoa uhai wako. Mimi mwandishi wa habari sina majibu moja kwa moja kwamba Simba anashinda ama kama Simba ashindi, ila angalizo, Simba wamesajili na usajili wao wenyewe wanasema ni babu kubwa, na wewe unasema usajili wao ni wa kawaida. Nakupa angalizo ndugu Shetani, usije ukakosa pa kukimbilia.
Narudia tena, mfupi na mrefu hawezi vikalingana. Kikosi cha Yanga cha nyuma kimeonekana cha Simba cha nyuma. Leo hii ndio atakuwa mzuri. Hii timu anayoileta ni Rwanda. Simba anafumuliwa leo goli 2. Kesho mimi nampiga mtu goli 9. Yanga na Simba tofauti. Ukiongelea Yanga unaongelea Barcelona. Ukiongelea Simba Kandondo Cup. Simba sasa hivi uongozi wa Simba ndio umezeeka akili. Uongozi wa Yanga sasa hivi akili zao ziko sawa. Washabiki wa Simba wote wameharibika kisaikolojia na bidi watafutiwe madaktari wa kuwatibu akili. Simba mpaka isimame miaka 7 mbele. Tuna Manara, tuna Ally Kamwe, tuna Engineer, tuna JCM, wao wana nani? Kwisha Shabalala beki.
Nitajie kikosi cha kesho ambacho kitakachocheza kesho katika Yanga Day.
Mimi sijakijua, nitakutajia kesho saa 10 hapa, kesho ndo nitakutajia.
Ndio.
Kwa leo niache.
Basi mimi nikuache uende ukaangalie Simba Day.
Na mimi nashukuru pia.
Kwaheri bwana.
Na mimi nashukuru.
Huyo ndio alikuwa Shetani, ametoa ahadi kwamba Simba ikifungwa, amini Simba ikishinda atiwe mkono mdomoni ama apewe gololi. Sisi tunasema we out.